Kwa jina naitwa Mariamu Israeli Mwambene, ni kiongozi wa wajasiriamali stendi ya Malamba. Mimi kama kiongozi pamoja na wajasiriamali wangu tumesikia kama kuna maandamano tarehe 24 Januari. Sasa tunatamka tamko kama viongozi, sisi hatupo tayari kwa ajili ya hayo maandamano, kwa sababu hayo maandamano hayana faida yoyote kwetu na hatuna maana yoyote ya kuandamana. Sisi tunachohitaji kwetu ni amani wilaya ya Ubungo, amani yetu ili tuweze kufanya biashara kwa amani, pia tuweze kukuza mitaji yetu na misingi yetu kwa ajili ya kulea watoto wetu na kusomesha watoto wetu. Sasa kama viongozi pamoja na wajasiriamali, tamko letu ni moja tu, hatutaki maandamano na hatutaandamana.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina Tutagea Samson Tambi, ni makamu mwenyekiti wilaya ya Ubungo Machinga. Sisi kama viongozi wa Machinga wilaya ya Ubungo, na sisi kama viongozi tunatoa tamko letu kwamba tunaamini katika serikali na sio maandamano. Tunaamini katika serikali na sio maandamano. Baada ya kusema hayo maneno hayo, pia tunashauri wafanyabiashara wetu pia na wenyewe wasije wakaandamana na kufanya chochote katika hilo jambo. Kwa hiyo tumesikia kuna maandamano, lakini sisi kama viongozi wa Machinga wilaya ya Ubungo tunasapoti ushauri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutambua taasisi kubwa ya machinga ambayo nchi nzima ipo na kuepuka hayo maandamano. Sisi kama viongozi hatutaki hayo maandamano kama viongozi wa machinga wilaya ya Ubungo. Asante.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Ali Mriri, ndio mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutoa tamko juu ya wamachinga wetu wa wilaya ya Ubungo. Sisi kama viongozi wa wamachinga pamoja na wamachinga wote wa wilaya ya Ubungo, sisi hatutaki maandamano na tunayapinga maandamano kwa nguvu moja, kwa sababu sisi tunahitaji amani ili wamachinga wetu waendelee kujitafutia riziki. Lakini panapokuwa na maandamano, machinga wetu hata akiumia, nani wakuja kumhudumia? Sisi, mimi kama mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo napinga maandamano, na sisi kama wamachinga wilaya ya Ubungo hatutaki maandamano. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa jina naitwa Uwesu Saidi Kinunu, ni mwenyekiti wa wajasiriamali eneo hili la stendi ya Malamba. Sisi dhumuni yetu na malengo yetu ya hapa kwamba tuko tunafanya biashara zetu kwa amani na upendo na mambo yetu yanaenda. Sisi hatuhitaji maandamano na wala hatutatoa sapoti yoyote ya maandamano hayo ya siku hiyo ya tarehe 24 ya maandamano hayo ya wenzetu wa Chadema. Lakini sisi tuko hapa, umeona, tunafanya biashara zetu kwa amani na upendo, tunaendesha familia zetu, mambo yetu yanaenda, kula, kulala, watu wanafanya vizuri, shule watoto wanaenda kwa ajili ya biashara ambazo tunazifanya hapa katika eneo hili la stendi ya Malamba. Niko hapa, sisi hatuna maandamano na wala hatuhitaji, hatutatoa sapota yoyote katika maandamano hayo katika siku hiyo watakayoandamana wenzetu wa Chadema. Asante.
Kwa jina anaitwa Rajabu Ali Mkataro, ni raia wa kawaida. Mimi nafikiri kwamba kituo hiki kina wajasiriamali, kuna madereva, lakini nasikia kwamba kwenye taarifa habari, kwenye taarifa kwamba maandamano yanaanzia hapa Mbezi, stendi ya Malamba. Je, wamachinga, naomba kuwauliza, je, mko tayari maandamano kweli yaanzie hapa?
Hatupo tayari.
Hamko tayari?
Hatupo tayari.
Naomba nitoe rai kwa wajasiriamali wote na wananchi wote katika stendi ya Malamba ni kwamba hivi tujitahidi sana tufanye kazi zetu ambazo zimetuleta hapa, tusishikamane na maandamano ya aina yoyote. Natambua wazi kwamba changamoto nyingi sana zinatokea kwa wajasiriamali. Nafikiri serikali iliyokuwepo madarakani huwa inatatua changamoto zote kuliko hata hao wengine wanayetaka kuja kuleta maandamano. Changamoto huwa hawezi kututatulia, wanatatulia asilimia kubwa. Mimi naona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatatua kero zenu. Naomba kwa hayo, naomba niishie hapo. Tupo tayari kuandamana? Haya, asante sana.